Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Karima Story zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kuwa ameposti video ambayo inamuonesha mwanadada Wema Sepetu yupo kimahaba makubwa na kijana ambaye bado hatujaweza kumtambua rasmi kwamba ni nani, anafanya shughuli gani.
Hujamjua rasmi.
Labda kina Juma Lokole atatuambia.
Wao si ndio kazi yao wenyewe kutafuta watu, wanafanya shughuli gani hawa, wanaishi wapi?
Wakisha tutafunia basi sisi tunakichukua kama kilivyo.
Huenda sisi tutakuwa ni inakuwa ni chepesi sana kumezwa. Kwa maana yake huenda ni kama kina Lichimitindo, huenda ni mfanyabiashara wa magari anatoa Japan analeta na Tanzania.
Sasa Karima Story bwana kanasa hiyo video na kuiposti na kusema kwamba jamani, dada yetu kapenda tena, huyu ndo new husband wake, shemeji wa taifa, au sio? Baada ya kusema hivyo, komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu amesema kwamba mji wa Dar es Salaam bwana unanuka harufu ngumu ngumu, tuna joto juu, maana vituko ni kuanzia uswahilini mpaka ushuani. Sisi watu wa mikoani tunashangaa wenzetu mambo ya chumbani wanayafanya kuyaposti, alafu akifika huko chumbani wanajikuta kuna cha kufanya. Hiyo ndo Dar es Salaam bwana, mji pekee mtu anavaa chupi alafu apige picha posti mitandaoni, kisha mtaani kwake anavaa dela. Hey, jamaa sijui kajifikiria nini eh?
Huyu jamaa anafikiria mbali sana. Ndo baadhi vizazi baadhi ambao vishabaki duniani ambao vinafikiria
Ambao alipona kwenye meli ya Titanic ilipozama.
kwenye vita ya Majimaji, vita ya Kagera, vita ya dunia ya pili ya kwanza.
Kweli.
Kwa hiyo hao ndio waliobakia, wanafikiria mbali sana kwamba wewe unavaa nguo ya ndani unaposti mtandaoni ambako ndo kuna watu wengi huenda kuliko hata mtaani kwako.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wapenda umbea mpo, wapenda umbea mpo. Yule Bongo Movie aliyezaa na msanii kaumbuka, ametindiganya tayari, kajifanya kaenda Zanzibar. Eti kumbe kwamba kajifanya kaenda Zanzibar, eti kumbe huku karikoroga. Anasema kakimbia madeni ka vikoba kumekucha. Anasema njoni haraka kijiweni jamani. Huyu nani huyu? Hamisa Mobeto.
Si akakimbilia Zanzibar karudi hivi kama
Huyu ni Hamisa Mobeto. Anasema wapenda umbea mpo. Sijajua lakini story kama ni kweli, lakini kodi nimefungua ni Hamisa Mobeto. Nimesema na nimesema sifuti. Anasema waombea mpo. Nyonyozi yule Bongo Movie aliyezaa na msanii kaumbuka, ametindiganya tayari, kajifanya kaenda Zanzibar, eti kumbe huku kalikoroga. Anasema kakimbia madeni ka vikoba kumekucha. Manake alienda Zanzibar hapa juzi juzi, si Hamisa?
mimi naweza nikasema labda ni Aunty Ezekiel kwa sababu Kusa.
Amezaa na msanii gani?
Alafu ndo vikoba. Au unasemaje? Na nimesema sifuti.
Na Hamisa kweli achezaki vikobeti?
Achezagi vikoba. Kwa maana yake anaweza si ndo labda huenda kwa sababu siku ile Esma alimwambia kwamba twende Zanzibar, si nini kesho tukutane Zanzibar.
Kwani achezekea kwa ameenda Zanzibar?
Kwa huenda naye kwa maana yake huenda inawezekana Aunty Ezekiel au ndo mfungua kodi katokea kodi tumeshindwa kufungua.
Alimwambia Aunty Ezekiel. Unasema kwamba kwamba amelewa kashapata kisingizio. Jamani, tunarudi kwa Wema Sepetu.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni comment tu, so tukajaribu kufungua kodi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Wema Sepetu ameshalewa kashapata kisingizio jamani. Wema wai jamani, unawapa maneno waje jamani. Sasa kwamba hapo Wema Sepetu kalewa, kwa kisingizio ndicho.
Kuna kwa atasema nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimelewa.
Nilikuwa nimelewa chaka.
Hivi na kipindi kile semaga ndo alisemaga hivyo eh? Kipindi kile hizo video zimevuja, alisemaga alikuwa amelewa sijui.
Alikuwa amelewa?
Si kitu kama vile nakumbuka hiyo matetezi yake, yani alipoita press conference akasema alikuwa hakuwa vizuri.
Huyu jamaa mwingine sawa kwamba da, huyu jamaa ni mzito kupokea mabusu.
Jamaa changamki bana. Wewe mpaka unajua nitakuwa uonyeshe yani na wewe una dalia ni kija tu hivi kidogo akisogeza huko na kwa chapu.
Au msemo wako movie kadogo ka watu ndo kwanza ka underground.
Kanaogopa. Yani hata kajui kanzie wapi yani unajua sema da kwamba nikitumia mtu ambaye anajulikana utajua ni movie moja kwa moja, lakini nikitumia huyu hapa ambaye hajulikani itakuwa ni vizuri sana.
Sasa kwamba mama Manunu yupo kwa sasa kwamba kuna mtu kampa mwanae amle, kuna mtu kampa mwanae amlee kwa muda. Mwingine sawa kwamba hii ina maana gani hii comment?
Kwamba huyo kijana ni mdogo sana, kwa maana yake kuna mtu mzazi wake na ule kijana sasa akampeleka kwa Wema, nilelee mwanangu.
Sasa kwamba halafu huyo romantic kwamba halafu yupo romantic sana, hongera Wema Sepetu. Kwa sasa kwamba mbona mabusu ya kizee alafu hayana hata mwelekeo katika kubusiana. Wema Sepetu busu halina mwelekeo kama kivuko cha Kigamboni. Sasa kwamba dondoo za afya jamani, kwa wanaume na wanawake. Mkasa kwamba namshauri tu kwa sasa amuoe powerful ili aolewe, si ndio? Sijui ana maana gani. Okay, amuone huyu hapo hivi ili aolewe. Mwingine akaja akasema kwamba kwa alivyo jamaa ni simple kwamba ni simple.
Sample za kina.
Okay, ni sample za kina Delicious. Huyu mwingine anasema kwamba du, hii dunia jamani, kwa sababu kwamba new husband ambaye hana hata ndevu za kudaradara. Anasema wiki kwamba wiki hivi siwezi.
Kwa maana Kwa maana yake hawezi, hana ndevu.
jamani wiki. Kwa mtu akiwa ndevu anakuwa strong.
Labda ndio hivyo ndugu yangu. Kwa wenye makina Close wenye ndevu nyingi wana heshima zao.
Sasa kwamba Wema hawezi olewa, labda Mjaruo ndo ataweza. Mjaruo ndo nani?
Yuko si ndio sijaelewa.
Mwingine sawa kwamba Wema anapendaga mabusu, sijui yukoje. Kwa sababu kwamba karibu tutengeneze pesa kwa kupitia simu yako tu. Kwa sababu kwamba mwanae kabisa huyo aisee. Kwa sababu kwamba ndo maana uolewe wewe hujielewi. Kwa sababu kwamba toka Sumbawanga anatibu matatizo ya uzazi. Mwingine anasema kwamba ila mwanaume kwamba ila wanaume wanajua sana kumchafua Wema. Huyu atakuwa wangapi jamani sijui.
Kwamba ni wengi sana mpaka idadi watu wanakuwa wanaulizana hivi sasa atakuwa ni wangapi huyo? Huwa hutaki ujue kama ametembea na wangapi. Unapoenda kwako, ukiendapo wewe jifanye kama wewe ndo wa kwanza. Ukienda kusema kwamba nasikia utembeaga na Diamond mara nani, huwezi ukatoboa, utakuwa na wivu sana, utaumia.
Mwingine sasa kwamba afa anazeka na ile pete yake bado jamani.
Hao mkuta ni timzali hawa. Kwamba anazeka na pete yake mkononi.
Sasa kwamba utopolo tu, kwa sababu kwamba mambo ni fire. Kwa sababu kwamba huyu ndo ataweza kusukuma injini kweli. Maana alishakuwa gari moshi. Kwa sababu kwamba sisi hapo kuna kwamba sasa hapo kuna ubaya gani jamani? Sasa kwamba dada kama dada wa taifa. Sasa kwamba maskini sijui kakivabua wapi hiki kibenten.
Kakikwapua.
Sijui kakivabua wapi hiki kibenten.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba mbona kama anasafiria nyota. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.